Hii Jumapili iliyopita kulikuwa kuna story ambayo Watanzania wengi sana walihitaji kuijua kiundani zaidi, kwa sababu ilisemekana Diamond Platnumz yuko Zanzibar, na huko Zanzibar yupo na mwanamke mrembo kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Missy Riz Edi, ndio jina ambalo anatumia Instagram. Lakini watu wengi walihitaji kujua undani zaidi, huyo mwanamke anafanya nini nyumbani ambapo Diamond Platnumz amefikia huko Zanzibar. Ni kama hoteli hivi ambayo Diamond Platnumz amefikia, kwa sababu mara ya kwanza kabisa kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa anaziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na baadaye, baada ya hizo video ambazo Diamond Platnumz aliziposti, baada ya muda mchache huyo dada pia akaanza kuposti video na yeye akiwa maeneo hayo hayo ambayo Diamond Platnumz yupo. Hivyo watu wengi wakajiuliza wanafanya nini eneo moja na mazingira yanafanana vile vile, kuna nini ambacho kinaendelea? Basi watu wakahisi kwamba huenda yeye na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi, yani Miss Reedy, Miss Rizzy pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna vitu ambavyo Watanzania tumevigundua kuhusiana na huyu mwanadada ambaye kiukweli kabisa inasemekana kwamba ana asili ya Kitanzania lakini pia ana asili ya Kirwanda. Kwenye bio yake ya Instagram ameweka bendera ya Tanzania lakini pia ameweka bendera ya Rwanda. Sasa kuna jambo la kwanza tumegundua leo hii. Jambo la kwanza kabisa, inaonekana huyu dada kwanza kabisa alishawahi kujifungua mtoto. Ana mtoto mmoja wa kiume na huyo mtoto pia amemposti sana kupitia Instagram yake. Ukiingia tu pale juu utakutana na video mbalimbali pamoja na picha mbalimbali za huyu mtoto. Hivyo ni mwanamke ambaye tayari amejifungua siku za nyuma, I think ilikuwa ni mwaka juzi hivi 2019. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo Watanzania wamevigundua kuhusiana na huyu mwanadada. Jambo la pili, inasemekana huyu dada na Wema Sepetu walikuwa ni marafiki sana, na kiukweli kabisa tumeona picha, tumeona vitu vingi sana ambavyo alikuwa na posti kuhusiana na Wema Sepetu. Lakini baada tu ya kuwa karibu huyu dada na Diamond Platnumz, inaonekana urafiki uliokuwepo kati yake yeye na Wema Sepetu umeanza kuisha kabisa baada ya kusemekana kwamba Wema amemunfollow huyu mwanadada. Sasa jana kuna shabiki ambaye alimuuliza huyu dada, je, kwa nini umemunfollow Wema Sepetu? Huyu dada amesema mimi na Wema Sepetu hatujawahi kufollow each other. Yani yeye hajawahi kumfollow Wema Sepetu na Wema Sepetu hajawahi kumfollow huyu dada kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pia ukiachana na hayo yote, Watanzania wamemjia juu sana huyu mwanadada kutokana na mavazi pamoja na picha mbalimbali ambazo anazipiga na kuziachia Instagram. Wanasema kwamba haya mavazi hayana maadili mema, sio mazuri kwa mke wa Diamond Platnumz au mpenzi wa Diamond Platnumz kuvalia mavazi ya aina hii. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alipoanza mahusiano na Tanasha Donna kipindi cha nyuma, kipindi cha 2019, watu wengi walikuwa wanamshangaa sana kwa nini Tanasha Donna anavaa mavazi mafupi sana, na wakasema yale mavazi sio mazuri kabisa kwa Tanasha Donna. Hivyo baadaye ilimpelekea hadi Tanasha Donna akabadilisha na akaanza kuvaa mavazi ambayo yanasitiri sehemu zake mbalimbali za mwili, ukilinganisha na mara ya kwanza kabisa ambapo alikutana na Diamond Platnumz. Hivyo watu hao hao sasa hivi wamehamia kwa Missy Rizzy na kusema kwamba hapana, mavazi ambayo unavaa sasa hivi kama ni kweli umeshaanza kudate na msanii Diamond Platnumz, kama ni kweli umejiingiza kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, basi itabidi utumie muda wako na kubadilisha mavazi ambayo unavaa, kwa sababu hivi karibuni kama ni kweli upo serious na Diamond Platnumz, kutakuwa kuna taratibu nyingine, utatambulishwa nyumbani kwao na nyumbani kwao hawatakuangalia jicho zuri kama utawaendea umevaa mavazi kama haya. Na kikweli unamjua vizuri Mama Diamond Platnumz namna ambavyo anakuwa so picky, anakuwa ni mchaguaji mzuri kabisa wa wanawake ambao wanadeti na Diamond Platnumz, na inasemekana chanzo kikubwa sana cha Diamond Platnumz kutodumu muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi na wapenzi wake wa zamani ni kutokana na mama yake kumchagulia mara kwa mara. Inasemekana Mama Diamond Platnumz ndio mchaguzi mkuu wa wapenzi wa Diamond Platnumz. Sasa imagine huyu mwanadada ameenda rasmi kutambulishwa kwa kina Diamond Platnumz akiwa na mavazi ambayo ameyazoea kuyavaa hivyo. Unahisi Mama Diamond Platnumz atamchukuliaje huyu mwanadada? Au unahisi Mama Diamond Platnumz atachukua maamuzi gani baada ya kuona kwamba mtoto wake ameanza mahusiano na huyu dada ambaye anavaa mavazi kiukweli yameshtusha sana Watanzania, yameshtua sana mashabiki wa Diamond Platnumz. Hivyo wamemuomba kwamba itabidi ajirekebishe na aweze kuvaa mavazi ambayo yana stala, mavazi mazuri, mavazi ambayo hayana shida, hayatoleta shida kabisa katika utambulisho wake mbele ya familia ya Diamond Platnumz. Basi ni kuruhusu uweze ukaingia kwenye akaunti ya huyu mwanadada ukatazama mavazi mbalimbali ambayo anayavaa, lakini kuna picha nyingi, kuna video nyingi sana ambazo huyu dada amezipost kwenye Instagram ya akaunti yake, ambazo mimi hapa itakuwa ni ngumu sana kuzileta kutokana na taratibu za YouTube. Hataruhusu kuona video kama hizi wala picha kama hizi. Basi hilo ndio jina ambalo anatumia Instagram. Litazame hapo chini kwenye picha zake na screenshot hizo, na ukamtafuta Instagram kuona je, mavazi ambayo anayavaa yanafaa au ni mavazi ambayo hayafai na itabidi abadilishe na abadilike. Watanzania wamemjia juu sana Miss Rizzy na wanasema bwana, badilisha mavazi hayo ambayo unavaa. Wewe una mawazo gani kuhusiana na mavazi ya mpenzi mpya wa Diamond Platnumz? Hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na huyu mpenzi. Unahisi watadumu na Diamond Platnumz kwa muonekano wake au unahisi ni mtu wa kupita tu? Hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.